Kwa siku kadhaa tumekuwa tunakuripotia story kuhusiana na familia ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na story hii inahusu namna ambavyo familia yake imekuwa ikimshawishi aweze kufunga ndoa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ambapo mama yake mzazi Mama Dangote Bi Sandra huyu amekuwa akisisitiza sana akimtaka Diamond Platnumz aweze kuoa. Alitoa maneno mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema hataki kuona anakata kauli kabla ya kushuhudia ndoa ya mwanae Diamond Platnumz. Hiyo ikafanya watu waone kabisa kwamba mama yake ana hamu sana ya kumwona Diamond Platnumz anafunga ndoa na anaacha kurukaruka huku na kule. Tunafahamu Diamond ameshazaa na wanawake wengi tofauti tofauti, umeona Mobeto, Zari, mwanadada Tanasha Donna kule nchini Kenya. So ni kama amepita sehemu nyingi sana na amekuwa na mahusiano na watu wengi sana, kina Wema Sepetu huko nyuma. Kwa hiyo wanaona sasa imefika hatua, hapana, Diamond inabidi apate jiko ambalo ataishi nalo ndani. Baadaye mambo yakawa yamebadilika kidogo, kwa kuna dalili kwamba anataka kumuoa Zuchu ambaye ni msanii wake pale WCB na nini. So baadaye ilionekana kama ni kiki hivi, umeona, ingawa mpaka sasa hivi bado kuna chembe chembe fulani hivi zinaonekana kama kuna ukweli fulani, lakini bado haijawa sawa kabisa. Sasa baadaye ikaonekana pia kuna warembo watatu ambao Diamond Platnumz anaweza akabeba mmoja wao kati ya hao, na mmoja wapo ndo akawa Zuchu, akawa pia Aaliyah yule mtangazaji wake pale Wasafi, lakini pia kuna mwanadada ambaye anafahamika kama Laura ambaye anatajwa tajwa, ingawa sio fahamika sana masikio ya wengi, ni jina geni hili, hata hapa nimelitaja najua utakuwa umeshtuka, ndo nani huyu? Lakini huyu ni ambaye yuko chini chini pia, ambaye anadaiwa huenda akawa pia anataka kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna kama betting fulani hivi ya hawa wanawake watatu. So tunaendelea kufuatilia kwa umakini. Sasa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekiposti ambacho kimeacha maswali zaidi kwamba kuna nini hasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika save the date. Hii ni tarehe 11 April 2022. Umeona? Kwa hiyo tunajiuliza maswali, kuna nini? Amesema panapo majaliwa inshallah, tarehe 11 hiyo ya mwezi wa 4 2020 pale Hyatt Regency Hotel Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna jambo linataka kufanywa na Diamond. Ni jambo gani? Ukiangalia hii artwork ya hili tangazo lake ambalo ameliweka hapa, ina rangi nyekundu hivi na ina mahadhi fulani hivi kama ya michoro michoro fulani hivi. So ni harusi, ni kitu gani hichi Diamond anataka kukifanya hiyo siku pale Hyatt Regency? Kwa hiyo ndo maswali ambayo yako nyuma ya pazia sasa hivi watu wengi wanajiuliza. Umeona? Na tukitazamia huu ni mwezi wa Ramadhani, kupata matukio haya ya kiburudani burudani sio jambo la kawaida, kama ni show ama kama ni issue fulani kubwa kubwa sana, sijui yenye fujo fujo na nini, sidhani kama sio jambo la heri kama hiyo ndoa ama mambo mengine mengine haya ambayo yataendana na maudhui ya mwezi huu, pengine itakuwa ni hivyo. Lakini kuhusiana na show na nini, kwa sababu tunaona hata amesitisha kufanya hatua yake kwenye mataifa yale ya mbali kwa sababu ya kupisha Ramadhani. Kwa kama ameahirisha tour na hataki kujihusisha sana masuala ya muziki kwa kipindi hiki, pengine kuna jambo tofauti na muziki ambalo anahitaji kulifanya mwezi huu wa 4 tarehe hiyo ya 11 ambayo ameitaja hapo. Kwa hiyo jukumu letu sisi, kazi yetu ni kuchimba na kuchimbua ili kufahamu. Tumeanza kuchimbua sasa hivi kukupa dalili kwamba huenda ikawa ni ndoa ama kuna jambo fulani hivi la kiutofauti na kwenda kufanyika. Sasa hebu tuachie kazi sisi, tuendelee kuchimba ili tuweze kujua ukweli uliomo zaidi. Sasa wewe cha kufanya kimoja tu, kama bado hauja subscribe channel yetu, subscribe hapo, lakini pia kama tayari weka post notification on ili tukiweka tu taarifa unajua sasa wameweka jambo, wacha nikaone uzuri. Sisi taarifa zetu ni za uhakika kabisa. Ukipita Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko tunakuwekea vitu kwa ajili yako. Sasa baki na sisi hapa ili uendelee kufaidi mambo mazuri zaidi ambayo yanakuja kupitia channel yetu hii kabisa maridadi. Basi mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Niseme tu endelea kuwa na sisi, Msasa kisasa zaidi.